Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia Mola, kumtakia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam rehma na amani za Mola ziwe juu yake. Ikhwat alislam, katika khutba yetu ya leo tutazungumza hali aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuinusuru dini ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali aliyokuwa nayo katika kuipigania dini ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala isife na ihuike, hali aliyokuwa nayo katika kuonyesha ghera yake katika dini ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha tulinganishe na hali yetu sisi sasa hivi tulivyo, hali yetu na dini, tu katika kuinusuru ama tu katika kuidhalilisha. Tupate kuangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amewacha nini kwa ajili ya nini, na sisi twachukua nini kwa ajili ya kuacha kitu gani. Kama tunavyojua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa mji mtukufu wa Makka katika kabila tukufu la Makureishi, Banu Hashim. Alizaliwa akiwa na tabia tukufu, watu wakimpenda, watu wakimfurahikia, ambao wengine hata baadaye watakuja kumpiga vita, lakini walifurahia mazazi yake kwa kumwona kijana mzuri, na baadaye akhlaq zake wakamsifu kina Abu Lahab na wengineo. Akakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali watu wa Makka wamuona yeye ndio mwema kuliko wote, mpaka walipokuja siku wamefanya renovation ya Al-Kaaba, watakuweka Hajarul Aswad, wakasema nani atakuja kutuhukumia? Kila kabila atakuweka yeye. Wakasema atakayekuja hivi sasa ndo atatuhukumia, Hajarul Aswad itakuwa nani? Mtume alipoingia hakuna alopinga kuwa huyu ndo aswilihi kutuhukumia sisi, kwa sababu ya ukweli wake, ya uaminifu wake na hikma na akhlaq zake mzuri alizokuwa nazo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa aweza kuendelea na maisha yake akiwa na CV kama hii katika mujtamaa wake, afanye yale wanaoridhia wale watu wake, na yeye aishi wenye kupendwa, mwenye kuitwa mkweli. Lakini Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mtihani Mtume Muhammad sallam, akamuonja, na mtihani huu ndio hikma ya sisi kuumbwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ametuambia liyabluwakum ayyukum ahsanu amala tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mungu ametuumba kutupa mitihani. Kwa hivyo usitaraji wewe wala usidhani kuwa utaishi katika maisha yako bila kupata challenges, bila kupata mitihani katika maisha yako. Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'ani, ahasiba an-nasu an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Watu watadhani kuwa wataweza kusema kwa sisi ni Waislamu, sisi ni waumini, twaswali, kisha katika imani yao hawatoonjwa, hawatopawa fitna za kuwajaribu, je, ni wa kweli katika imani zao ama ni warongo? Akasema Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad fatanna alladhina min qablihim falaqad fatanna alladhina min qablihim. Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin, kuwa tumewaonja waliokuwa kabla yao hawa nyinyi waumini, na tutawaonja na nyinyi pia, kisha tutajua nani mu'min kweli na nani mrongo katika imani yake. Katika aya nyingine Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin, mwadhani mutaingia tu peponi hivi hivi bila Mungu kujua ni nani ambao kwamba watakuwa na jihad katika kuhifadhi dini yao. Jihad kwa maana yake yote, ambaye usiswali atashikamana na swala yake, ambiwa sema urongo ashikamana na ukweli wake, aonjwa katika dini yake, afanye mambo ya kukufuru, lakini awe na subra, afanye na jihadi kuishi na dini yake, kufanya dini yake. Kwa hivyo hii ndio sunna ya Mungu, kuwa sisi tutakuwa wenye kuonjwa wakati baada ya wakati. Akaonjwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupawa dini, mukabili wa ile dini yake aliyopawa. Baada tu kupawa dini, siku ya pili akisema kutoka ikabadilika jina lake kutoka As-Sadiqul Amin akawa ni As-Sahirul Majnun. Yule yule mtu jana mwampenda, mwamsifu, mwamsema kadha kadha, jana ni Sadiqul Amin, leo amekuja na mtihani mkubwa wa dini ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutuletea nuru kama hiyo. Imekuwa aitwa ni mchawi, aitwa mwandazimu, aitwa shair, ameitwa majina ya kuitwa yote kwa sababu ameshikamana na haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea baada ya kuitwa vile, alipokuwa yuambia watu kuhusu dini katika majabali ya Maka sehemu tofauti tofauti, wakija kina Abu Lahab wakimtukana mbele za watu, wakimfanyia istizai, kina Abu Jahal, kina Umayya bin Khalaf na kam wa kam katika kufaru Quraish wakimfanyia istizai Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kwa ajili ya kuinusuru dini kama hii akawa yuwaona yeye na maswahaba zake mateso wanaopata katika mji wa Maka. Akaendelea na da'wa hivyo hivyo, hakuacha da'wa kwa ajili ya Maka wanyamaze, Makureishi waridhike, bali Makureishi walimpa ofa, wakamwambia Abu Talib, mwambie mtoto wa ndugu yako huyu, ikiwa ataka ufalme tutampatia ufalme, ikiwa ataka kuwa yeye ni kiongozi wetu, ataka mali, ataka wanawake, kila anachokitaka sisi tutampatia, lakini hili jambo aachane nalo. Abu Talib akimwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, wallahi law wada'u ash-shamsa fi yamini wal qamara fi yasari, law watachukua jua wanipatie niwe katika milki yangu, na yani kwa maana law si utawala wa Maka, law watanitawaza mimi ulimwengu wote, kisha iwe kwa kuacha dini ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala nisitangaze, basi mimi sitokubali. Mtume akaendelea na da'wa, masahaba wanyanyaswa, waonewa, akawa hawezi kuvumilia. Mtume akawapa ruhusa masahaba, nendeni Habasha mkagure mupate kuhifadhi dini yenu, kuna mfalme mwadilifu. Akawagurisha. Makureishi hawakutosheka, wakamfuata kule kule Habasha kwenda kumsingizia watu wake kuwa wasisikizwe. Najash akawasikiza masahaba, masahaba wakatoa hoja zao, wakapewa amani, wakahifadhika. Makureishi hawakuridhika, wakarudi wakaa kikao, vipi tutammaliza Muhammad na dini yake itazimika. Wakakaa kikao, ikatoka shura wamfanyie Mtume SAW sallam yeye na walomfuata lockdown for 3 good years. Mtume afungiwa lockdown ndani ya starvation, hunger. Mtume yuwasafa na njaa, yuwasafa bila chakula, bila maji, hakuna kuozeshwa, hakuna kuuziwa kitu, miaka mitatu, mpaka kufika hali Mtume sallallahu alaihi wasallam walioko ndani pale na masahaba, kufika hali wamekuwa wala majani kwa sababu ya njaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume huyu ambaye ni Habibullah, ni khairu khalqillah, Mungu alikuwa aweza kumteremshia manna wa salwa, lakini akaachwa aishi kama mwanadamu wa kawaida, asurvive. Wakala majani kwa sababu ya kusurvive, kwa sababu ya kuinusuru dini. Sisi leo vijana wetu wala majani kwa sababu ya kuitweza dini. Nafikiri tufahamiana majani gani. Mtume na masahaba zake walikula majani kwa sababu ya kushika dini, wakanyimwa chakula. Sisi leo vijana wetu chakula wanacho, badili ule chakula upate nguvu ueneze dini, wewe wajiua na majani ili usiweze kueneza dini. Kwa hivyo kila unapokaa, ukila mgoka wako, ukila mira yako, fikiria Mtume pia alikula majani, lakini alikula majani kwa nini? Na wewe wala majani kwa nini? Bali masahaba si katika hali hiyo pekee, katika ghazawat kadhaa, vita kadhaa, masahaba wasema mara nyingine twaenda kwenye vita, chakula hakitoshi, siku zaongezeka, yabidi twala majani kwa sababu ya kuzuia njaa zetu. Mtume akakaa katika starvation kama ile miaka mitatu.
Mpaka ikafika hali nje ya kile kiwanda walichofungiwa, wanawake wasikika sauti zao wakilia, watoto wadogo walia. Ikaja nusra wao katika Makureishi, baadhi yao kidogo wakaingiwa na imani, wakasema hili jambo lazima limalizike, wakafungua hisar. Kufunguliwa hisar baada ya miezi 6, ikaja amul huzni, akafa Abu Talib, akafa Khadija, katika siku tatu wampishana. Katika hali ya huzni hiyo, Mtume sallam atoka kutafuta nusra kwenda Taif. Yote haya apitia Mtume kwa sababu ya dini ya Kiislamu, ila kalimat la ilaha illa Allah, kwa sababu mimi na wewe tupate dini kama hii leo. Mtume aenda Taif, awaambia dini ni kadha, Mungu ni kadha, kadha na kadha. Taif wamtolea watoto wao na wandazimu wao wamrushie Mtume mawe, yeye na Saidina Zaid bin Harith akipigwa mawe mpaka maguu yake akatoka damu. Saidina Zaid ajaribu akimhami huku na huku mawe yasimpate Mtume, lakini hakuna budi mawe yalimpata Mtume sallam. Mtume akatoka akaenda kando, akifika kivuli kikamfinika ya Rasulullah sallam. Akaja Jibril na malaika wa jabali, aambiwa waamrishe hawa malaika majabali mawili haya yagonganishwe, hawa watu wa Taif, ama katika riwaya ni majabali mawili yaliyoko Maka, waangamizwe wamalizike. Mtume akasema kalla, mimi nataraji, arju an yukhrija Allahu min aslabihim, Mola atoe katika vizazi vao man ya'budu Allaha, watu ambao kwamba watakuwa waabudu Mungu subhanahu wa ta'ala, wala yushriku bihi shay'a, wala hawamshirikishi wala hamshirikishi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa chochote. Watu wamemtoa nje ya mji, akaenda kwingine wakamfukuza, wako tayari kummaliza, lakini yeye ambeba wama arsalnaka illa rahmatan sallu ala rasulillah. Rehma yake ikawa haikubali kumaliza watu, akasema watatoka wengine kama hawasikii wao walioko hai, watasikia walio katika migongo yao, watakuja kusikia mwito kama huu. Na fi'lan miaka ikaenda, wakaja watu wa Taif wakasilimu, na ndio wakasaidia katika vita vya Ridda baada ya mtume kufa. Leo ingekuwa mtume amesema waangamizwe, ingekuwa shakwisha. Hapa kwetu Kenya, shaona sehemu za bara Western Kenya, watu watoka tabligh, kuuliza watoka wapi, asema watoka Taif. Watoka Taif. Leo ingekuwa mtume amewaangamiza kile kizazi cha Taif chote, ingekuwa kuna watu hawajafanya tabligh hapa kutoka Taif. Kwa hivyo yote ujue siri ya Mtume sallam, rahma yake na imani yake. Akatoka Taif amfukuzwa, Maka alikimbia, hajui arudi vipi ndani ya Maka. Wewe mahali umezaliwa, mahali wewe waitwa mkweli, waitwa mwaminifu, atafuta vipi nitarudi ndani ya Maka mahali ni kwetu, amezaliwa pale. Akawa atafuta ataingia katika himaya ya nani? Akatokea mtu katika Makureishi, si Muislamu, aitwa Al-Mut'im ibn Adi, akamwambia njoo ingia kwa himaya yangu. Imagine wewe waingia kwenu ulipozaliwa, umefukuzwa na waingia huko free, waingia chini ya defense ya mtu mwingine, chini ya himaya ya mtu mwingine, protection yake. Akaingia mpaka ndani ya Maka, yakampita yakumpita, akaenda Uhud. Baada ya pale akagura, akawa Maka haikaliki tena, akagura akaenda Madina. Madina akaja vita vya Badri, akimaliza vita vya Badri mtoto binti yake akafa. Ikaja vita vya Uhud, akaumizwa yeye, ami yake Hamza akafa. Yani akapita mitihani yote kwa ajili ya dini ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali baadhi ya vita masahaba walikaa wana njaa, kila mmoja mwisha mwenzake tumbo lake amfunga kijiwe kimoja. Mtume akafungulia tumbo lake akamwambia, mimi ninafunga vijiwe viwili, yani mimi nina njaa zaidi kuliko nyinyi. Katika hadithi iliyopokewa na Imam Tirmidhi katika Sahih asema Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, laqad ukhiftu wa lam yukhaf ahad wala yukhafu ahad, laqad ukhiftu wa la yukhafu ahad wa laqad udhitu wa la yu'dha ahad. Mimi nimetishiwa, nimeogopeshwa, nimetiwa hofu na hakuna mwingine alikuwa atiwa hofu isipokuwa mimi, na nimeudhiwa na hakuna mtu aliyeudhiwa kama wala hakuna mtu akiudhiwa isipokuwa ni mimi. Akasema walaqad atat alayya 30 yawmin min baini laylatin wa yawm, zimekuja siku 30 zimenipitikia mimi usiku na mchana, na mimi na Bilal hatuna chakula cha kutia mdomoni isipokuwa Anachokificha Bilal chini ya makwapa yake, yani baadhi ya mikate vitu vikavu vikavu Bilal akitukua akiweka chini ya, yani asema hakuna kitu twala ambapo kwamba yuwala dhukabid, yani mtu mwenye usalama wake akiwa katika hali normal state yake, hali chakula kile siku 30. Mimi naye tunkana njaa siku ngapi kwa ajili ya Mtume na Mungu wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa hali ya Mtume kuhamidini. Na ukiulizwa maswahaba hali zao tofauti, vipi walihifadhi kunusuru dini ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa njoo wakati wetu sisi tuko vipi, na Mtume alizisema zama hizi zitakuwa ni zama gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema zitakuja zama katika akhiru zaman, itakuja wakati akhiru zaman watu watakuwa fi khafqatin min ad-dini wa idbarin anil ilmi. Asema akhiru zaman watu watakuwa katika udhaifu katika dini, watakuwa hawajui dini na wanaojua pia ile dini hawaitii thamani. Wa idbarin anil ilmi, na wataipatia mgongo ilmu. Na hadithi hii ikaja baadaye sahaba Saidna Hudhaifa ibn Usaid akiwa yuko Kufa, amekuja sahaba Abi Tufail, amekuja mbio katika jalsa ya Saidna Hudhaifa akitoa hadithi, akamwambia watu wasema kuwa Dajjal ashatoka. Hudhaifa akamwambia keti. Akaja mwingine akamwambia Hudhaifa, Dajjal ashatoka, akamwambia keti. Akaja watatu akamwambia Dajjal ametoka, yule kwenye darasa akamwambia na wewe pia keti. Waendelee darasa yake hadithi akiendelea, akaja wanne akamwambia ilikuwa ni rumors, si kweli. Akamaliza darasa yake, watu watakwenda zao. Wale wengine akamwambia, hao waliokuja kusema Dajjal ametoka, akamwambia ya Hudhaifa, ma ajlastana illa li amrin, hukutuambia tukae isipokuwa kuna jambo atakutufahamisha. Akamwambia nimewakalisha mfahamu kuwa Dajjal lau atatoka wakati wetu huu sisi tunaoishi, yani wakati wa Saidina Hudhaifa, basi la ramathu sibyan, watoto watatoka watamtupia mawe. Lakini Dajjal hatoki sasa. Dajjal atatoka wakati watu watakuwa fi bughdhin minan nas, watu watakuwa wanachuki wao kwa wachukiana. Sasa wewe mwenyewe sema ni wakati huu ama ni wakati wa masahaba? Dajjal akitoka yakhruju fi bughdhin, watu wanachuki katika nyoyo zao, hakuna watu waliosafiana nyoyo. Akamwambia yakhruju Dajjal fi khiffatin min ad-din, watu watakuwa waidharau dini, hawaipatii thamani dini. Akamwambia yakhruju Dajjal, wana watu watakuwa fi su'i dhati albayn, watu watakuwa wao kwa wao kizazi wakatana, ndugu hawaelewani, family hawaelewani. Sasa wewe pima wakati huo ni wakati wetu huu ama ni wakati wa masahaba wakiambizana Dajjal ametoka. Kwa hivyo Mtume ameeleza katika hadithi hizi kuwa zitakuja wakati ambao kwamba watu watakuwa hawana umuhimu na dini, watu kizazi kitakatwa, watu watakuwa wanachuki, watu hawataki kusoma, na kusoma hawataki kusoma dini, na shule pia hawataki kusoma kwa ajili ya kusoma. Leo watu waenda shule lakini hawaendi kwa ajili ya kusoma, waenda kwa sababu ya pesa. Kwa hivyo watu wana idbar anil ilmi bilkulliya, elimu ya dunia na dini hatuitaki kama elimu, lakini ya dunia twaitaka kwa sababu ya return tutakaopata, hatutaki kwa sababu ya ile elimu dhati yake. Ndio maana ukichagua course, wachagua course ambayo kwamba ina mshahara mwingi zaidi. Wachagua, haujali ni halali ni haramu, haujali yasaidia vipi mujtamaa wangu, haujali utasema urongo ndani. Wewe waangalia what is your personal interest, selfish. Hadithi nyingine Mtume sallam akitueleza hali zitakavyokuwa, asema yati zamanun ala nnas, itakuja wakati katika akhiru zaman, la yaslamu lidhi dinin dinuhu, mwenye dini ambaye ameshikana na dini yake hawezi kusurvive na dini yake, hawezi kuhifadhi dini yake, illa idha farra min qaryatin ila qarya, isipokuwa ikiwa atakimbia kutoka mji huu aende mji mwingine. Mji huu kuna machafu, aenda mji mwingine. Akifika kwingine kuna machafu, akimbia kwingine kutafuta mahali aweza kuswali. Leo kuna mahali ulimwenguni huruhusiwi kuadhini. Sisi leo hapa kuna watu wataka kusikia adhana.
Kuna mahali watu hawaruhusiwi, watamani kusikia adhana, na kuna mahali kwengine watu wasikia adhana kila mahali mpaka hawataki tena kusikia adhana. Kuna mahali leo watu hawaruhusiwi kuvaa ninja, hawaruhusiwi kuvaa hijab. Saa nyingine ni nchi nzima, nyingine ukiambiwa kama unataka kusoma university basi mpaka uingie bila hijab. Watu watamani waweze kuvaa. Sisi leo tuko mahali hakuna mtu wa kuuliza hijab yako, lakini we mwenyewe utakuvaa. Hapa kwetu Kenya sisi serikali haijamkataza mtu kuvaa hijab katika shule wala suruali ndefu katika shule, lakini sisi wenyewe hatutaki, na hawa wengine ambao kwamba pengine ni administration ya shule wajiwekea sheria kwa vichwa vao bila kuangalia katiba yasema hivi ama yasema hivi. Wao wenyewe skuli hii hakuna suruali kuvaa, hakuna kuvaa trouser. Na pengine Mombasa hii ziko shule hizo 60-70% watu wa Kiislamu, lakini sisi hatujali. Mtume alikula majani, Mtume alitolewa damu, alivunjwa meno, akapasuliwa pala uso sallam. Sisi Mtume amefanya hivi kwa sababu tujue hijabu ni nini, ninja ni nini, jilbab ni nini. Sisi leo twawacha bila kuambiwa tuache. Kuna shule moja hapa hapa Mombasa ilikuwa watoto hawavai suruale, high school girls. Akatoka mtoto mmoja wa kike akafanya kama kustrike, yeye ataka kuvaa lazima. Ikaja kesi wakashindana, mtoto akashinda, akawa atavaa suruale. Ilipokuja ruhusa ya kuvaa suruale, wale Waislamu wengi wakawa bado hawataki kuvaa. Na sasa ishaondolewa kabisa tena. Sina haja kutaja shule, lakini yani ruhusa ikaja, hawavaa suruali, hawataki kuvaa. Kwa hivyo haya ni masuhulia kwa kila mzazi na mtoto. Hakuna shule yaweza kukushinda. Mbona watu wengine na dini zao na madhehebu yao, shaona mkalasinga ina mahali amvua kilemba chake, kila mahali ataingia nacho. Kwa nini wewe Muislamu ambaye mahali vua hijab na hakuna la sheria ya dini wala sheria ya serikali, wewe basi tu kwa sababu amesema mfanye, pengine mwenyewe atafuta sababu ilikuwa. Kwa hivyo Mtume ameeleza itakuwa watu katika hali hiyo, mtu hawezi kuhifadhi dini yake mpaka atoke sehemu aende sehemu nyingine. Min shahiq ila shahiq, jabali mpaka jabali, juhurin ila juhurin, atafuta shimo la kuingia aweze kufanya dini yake, kuswali na kufanya mambo yake. Mtume akaambiwa awayati dhalika zaman wa mata dhalika zaman, itafika wakati huo. Akatoa mfano Mtume akasema kathalabi maa ashbalihi wa katairi maa firakhihi, kama mfano wa ndege na vifaranga vyake, akitaka kuwahama anavyokimbia navyo, akiona huku kuna hatari achukua vifaranga vyake akimbia kwingine. Ama mbweha na watoto wake atafuta mahali kuwahifadhi watoto wake. Ndivyo itakuwa Muislamu akhir zaman. Sisi leo ajabu, kuna wengine watoka miji mizuri waenda miji ambayo kwamba hawezi kupractice dini yake. Akaulizwa ni zama gani? Akasema fi dhalika alwaqt, asema tahillu aluzuba. Ama kabla hapo akasema itakuwa wakati gani? Wasema itakuwa wakati ambao kwamba la tanali maisha illa bimaasiyati llah, huwezi kupata maisha kusurvive isipokuwa umuasi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kama leo sisi tutafuta skuli kwa sababu tutafuta maisha, sio? Wampeleka mtoto university bara, mtoto wa kike kwa sababu atafuta maisha, na maisha yale hayapatikani mpaka umuasi Mungu. Asafiri bila mahram kule afike, hujui akana nani, hostel yakana nani, afanya nini, huna habari. La tuna maisha illa bimaasiyati llah, huwezi kupata maisha mpaka umuasi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na mengi mifano yako, si huwezi kujenga nyumba pengine mpaka uchukue loan katika benki upate pesa za riba, uinue magorofa, ufanye kadha, hujali unachokipata wewe ni halali ni haramu. Yani huwezi kuishi umeona mpaka nifanye maasi. Mtume akasema fi dhalika alhin, katika wakati huo, tahillu aluzba, itakuwa mtu ni halali akae bila kuoa. Masahaba akasema itakuwaje wewe watuambia tuoe? Wa kaifa tahillu aluzba wa anta ta'murna bitazwij, wewe watuambia sisi tuozeshane kisha wasema mtu akae bila kuoa. Mtume akamwambia naam, fi dhalika alwaqt yakunu halaku arrajuli ala yadi abawah, mtu itakuwa kuangamia kwake Maangamifu yake yatakuwa katika mikono ya abawei, babake na mamake ndio watamfanya yeye aangamie. Akasema wa in lam takun lahu abawani fa ala yadi zawjatihi wa waladihi, ikiwa hana baba na mama basi ataingia katika maangamifu kwa sababu ya mume na mtoto, ama kama ni mume kwa sababu ya mke na mtoto wake. Kama hana kwa sababu ya jirani na aqarib, family. Asema watampeleka watampeleka mpaka ataitia nafsi yake fil mahalik. Sisi leo tuangalie maisha yetu. Mfano mdogo tu, kijana anayetaka kusoma dini, mfano katika family anatoka mtoto mmoja atakwenda bana, atakwenda Masri, atakusoma dini. Katika ile ile family atoka watu, ataambia babake, wewe humpendi mtoto wako, hutaki apate maisha mtoto wako, wataka mtoto wako aje kuombaomba. Yani mtu yuwakuwa incited asisome dini ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtu yuwakuwa promote na kusaidiwa, yuwakuwa supported kuweza kufanya madhambi. Haina neno, nenda bara ukasome. Mtoto wa kike mpeleke, watu pia peleka watoto wao, kwani nini maisha siku hizi ndio imekuwa hivyo. Ama mtu afanye kazi za haramu, afanye kadha, na hakuna mtu ambaye kwamba yuamkataza asifanye kitu kama hicho. Kwa hivyo Mtume akasema mtu utakuwa maangamifu yako kwa mikono ya watu wa nyumbani. Kwa hivyo mtu ataona leo kuna watu wanawake, yeye ana mume wake, pengine mume wake hali taabani, hatakujua mimi nataka wewe ukija umeniletea chakula fulani, nataka makochi mwezi fulani, nataka nguo. Kwa hivyo yule mume yeye stress ya nyumbani, hata kama atafanya kazi ya haramu, kwa sababu mke wake anyamazi nyumbani. Au mtoto atakusoma, ataka kadha, ataka kadha, yeye baba hajali, mimi namsomesha mtoto wangu. Au hata baba na mama waweza kukufanya wewe ukafanya madhambi sababu ni baba na mama. Kwa hiyo Mtume akatuonya wakati kama huu utakuja akhiru zaman, watu watakuwa katika halak, katika family na jirani na watu wa karibu na wao nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam au Mungu subhanahu wa ta'ala, baada ya kutuambia, tumesema aya za kwanza kuwa atatuonja, kisha akatuonya zitakapokuja challenge kama hizi akhiru zaman, akasema ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi, yoyote ambao kwamba atarudi nyuma katika dini yake, ima amerudi nyuma ameritadi waliyadhu billah, au amerudi nyuma alikuwa akiswali akaacha kuswali, akivaa hijab ameacha kuvaa hijab, ameacha msingi katika dini yake kwa sababu ya dunia. Mungu asema fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum, Mungu ataleta change, nyote mtaondolewa, atakuja watu ambao kwamba Mungu awapenda na wao wampenda Mungu subhanahu wa ta'ala. Adhillatin 'ala almu'minina, watu hawa katika sifa zao wao wanyenyekevu kwa waumini wenzao. A'izzatin 'ala alkafirina, wao hawako tayari kusikiza fikra za kikafiri katika fikra zao. Makafiri wasema fanya kadha, yeye hataki, ataka ya muumini anaosema. Kafiri asema ndoa jinsia moja, hataki. Yani yeye katika maamrisho ya waumini yuko tayari kufuata, maamrisho yasiyo kwa waumini ya makafir yuko na tayari kukataa zile amri zao. Asema yujahiduna fi sabilillah, watu hawa watakuwa wafanya jihad katika njia ya Mungu subhanahu wa ta'ala, kuvaa hijabu wakati watu wakatazwa, ama wakati watu wengi hawataki kuvaa, kusoma dini wakati watu hawataki kusoma dini. Yani yuwafanya mambo ambayo kwamba watu wakati huo hawataki wafanye, yuwa challenge time yake. Yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata laim, wala hawaogopi lawama za yoyote ambaye kwamba atawaletea kwa wewe, mbona wavaa hijabu wajifanya Sheikh ustadha sana, wewe wavaa kanzu wajifanya ustadhi sana, wewe hutaki kupeleka mtoto wako shule wajifanya wewe kadha na kadha. Yani itakuwa watu wanakupatia lawama kwa kushika dini yako, lakini Mungu asema wala yakhafuna lawmata laim, wala hawaogopi blame ya atakaye blame kwa aina yoyote, wao watafuta radhi za Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hiyo ndio hali ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ametuambia katika akhiru zaman mambo yatakapofika. Lakini Mtume akatuamrisha Katika hadithi zitakapokithiri akhiru zaman fitna kama hizi, akatupa amri, man raa minkum munkaran, yoyote kati yenu nyinyi wanaonisikiza mimi sasa maswahaba na watakaokuja baadaye, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, atakayeona jambo ovu basi abadilishe lile ovu liwe zuri. Hawezi kubadilisha kwa mkono wake, basi fa in lam yastati' fa bilisanihi, ikiwa hawezi kwa mkono, kwa ulimi wake akataze, kama tunavyosema sasa hivi. Na ikiwa hawezi kwa ulimi wake, fa biqalbihi, basi kwa moyo angalau kataa. Wajua kuna mtu mara nyingine yafanya madhambi na huku katika moyo amelazimishwa, hayuko radhi. Na kuna mtu yafanya dhambi yeye yuko afurahi, au mwingine yafanya taa lakini moyo wake atamani angekuwa nchi ambayo kuna madhambi naweza kufanya. Mmoja alitoa kisa akasema, alipanda ndege atoka nchi katika nchi za Kiarabu, sitakuta jina, atoka nchi katika nchi za Kiarabu aenda katika nchi nyingine pia ya Kiarabu, lakini kidogo kuna maendeleo yani maendeleo tuseme sijui ni maendeleo ama ni ndo hayo mambo leo, yani mambo ya kisasa. Akipanda ndege kuna wasichana wingi, asema wote hijabu na buibui. Ndege ilipotoka nchi kama ile, ikifika karibu na kuland hiyo nchi nyingine, asema kila mmoja abadilisha, mwenye hijabu yake itia kwenye handbag, mwenye buibui avue, zibaki trouser na tops, ndo washuka ndege. Amecheck in kule akiwa na buibui na hijab, ashuka ndege akiwa yeye ni mtu mwingine. Maanake nini? Hata alipokuwa kule yeye alikuwa afanya ile hijabu, lakini atamani yeye mahali sifanye hijabu. Kwa hivyo tukihimiza hijab na mavazi ya dini na dini kwa jumla, yataka usimlazimishe tu mtoto, mfundishe huku wamweleza maana yake nini, angalau kokote atakapokwenda ataweza kuwa yeye afanya kwa sababu ana imani na itikadi, sio afanya kwa sababu ni fimbo yako, ikiwa hayuko afanyi tena. Iko mahali tafika fimbo lazima pengine, lakini si lazima kila wakati wala si kwa watu wote. Fimbo ni dawa, lakini dawa si kila mtu atumia dawa. Kuna watu wana sukari watumia dawa hii, wengine sukari watumia dawa tofauti. Kila mtu na maradhi yake na dawa tofauti. Kuna watu wengine ukiwaambia tu wasikia, wengine mpaka fimbo, wengine kelele, wengine unyawazie. Kila mmoja na usulubu wake. Almuhim, Mtume akasema man raa minkum munkaran falyughayyirhu. Sisi tuko katika zama tuwaona munkar ulivyoenea, machafu, idbar anil ilmi, watu wataka kusoma dini ya dunia wala ya dini, watu wakimbilia shule wakidharau madrasa. Mtoto umraushe wewe mwenyewe kuanzia alfajiri saa 11 mpaka maghrib atoke skuli, wengine mpaka saa 2 atoka skuli, hana nafasi mtoto wa kusoma dini. Kisha mtoto yule akija akipiga watu vipanga barabarani, watakaombewe dua. Atakamwombea dua nani kama sote tusome madrasa? Sote tusome madrasa, atakaomba dua nani? Watapiga vipanga, kesho wapige wengine, kesho aje, yani yawe makubwa zaidi. Kwa hivyo suluhisho ni kukataza munkar kama huu. Na hasa sisi alhamdulillah Kenya, serikali yatupatie wazi, hakuna shule ambayo waweza kwenda mpaka baada ya saa 10. Kila kitu kina katika katiba, wala hakuna shule wanafunzi ingia saa 11. Wakati wajulikana wa shule mpaka wakati gani ndio mwisho. Baada ya pale ni biashara za watu zaendelea. Kila akikaa extra, kuna pesa extra classes, kuna pesa ya remedial, kuna pesa ya tuition, kuna pesa ya kadha. Watoa pesa huku wewe wadhani wamsomesha ilmu, kumbe wewe wamtafutia maisha mtoto wako. Na maisha yako pale, maisha yako katika wewe kwanza kutukuza dini yako, kisha shika skuli. Hatusemi watu wasiende shule, wacha asome tuition, asome, lakini isiwe on behalf ya ama isiwe katika expense ya kuacha dini yako ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto haswali jamaa, kama yuwaswali aswali jamaa, na wengine hawaswali kamwe. Kama yuwaswali pia basi hata Fatiha na sura za swala hazijui, ashafika form 4. Kesho aenda university bado Fatiha haipati vizuri. Kisha wewe wataka mtoto huyu awe na tabia nzuri, wataka mtoto huyu kesho ukifa akutilie dua. Dua hajui kutia, atakutia dua vipi? Kwa hivyo tusinyamaze kila kinachoendelea tukanyamaza. Kesho leo ni yule, kesho mimi na wewe. Lazima to speak out, tuzungumze. Kama twaona mitaa imeharibika, watoto kila kukienda waharibika, kila wakikaa shule zaidi, kila waharibika zaidi. Dawa nini? Dawa waende shule wakati wa shule, Na madrasa, wakati wa madrasa watoto wasome, kwa sababu hakuna adab, hakuna tarbia isipokuwa katika madaris ya Muhammad Rasulullah sallam. Katika madrasa ndio akhlaq. Hata ule mwalimu wa shule kuheshimiwa atafundishwa madrasa. Ule shule wanaita discipline, ataka discipline. Discipline, kila anayekwenda madrasa vizuri, akasoma vizuri, huwa ana discipline zaidi shule. Na kila ambaye hakupita madrasa ndio kuwa notorious zaidi katika shule kama ile. Kwa hivyo tufanye bidii, tuangalie dauri yetu katika kukataza munkar kama huu. Na pia katika akhiru zaman, wewe utasimama utakataza munkar, watatoka watu watasema sisi wenyewe tuko tayari, hatutaki, sisi wenyewe tunataka kufanya hivyo. Ndio Mtume akasema kaifa bikum idha raaitumul munkara ma'rufan wal ma'rufa munkara. Itakuja wakati akhiru zaman mtaona ovu ndio zuri, zuri ndio ovu. Wewe utaona kumwacha mtoto wako akae mpaka saa 1 skuli ndio zuri, utafutia maisha, utafutia kadha na kadha, na ukaona wewe kumpeleka madrasa ndio ovu. Ndio hali tulivyo. Anayemsomesha mtoto wake dini, kuna mmoja aliniambia ni mtoto wangu hakupata kusoma dini, lakini nilimwambia rafiki yangu ama mtu katika family, nipe mtoto wako nikakusomeshe dini. Akaniambia wewe hunipendi, wewe hunipendi, kwa sababu utaona atakuwa ustadhi, mshahara shilingi ngapi, atanisaidia nini? Lakini akiwa engineer, akiwa daktari, akiwa kadha, atakuwa na mshahara kadha. Wangapi wamaliza na degree zao na kazi hawana? Wangapi wamaliza wafariki baada degree zao? Kwa hivyo riziki haziko katika mkaratasi ya degree, riziki iko kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala hakuna riziki utakaopata wewe kwa kumdhalilisha Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukipata riziki hiyo ni balaa kwako wewe. Saidna Umar asema nahnu qaumun, sisi ni watu a'azzana Allahu bilislam, Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa izza na Uislamu wetu. Fa in ibtaghaina al'izzata, tukitaka izza fi ghairi alislam, fi ghairihi, tukitaka izza katika jambo ambalo si kushikamana na dini ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu atatudhalilisha. Kwa hivyo kila mmoja ajiulize, mimi mtoto wangu katika akhiru zaman, au mimi nafsi yangu, dini iko ina sehemu gani katika maisha yangu? Mimi naidharau dini au mimi nainusuru dini ya Mtume sallam? Ajiangalie Mtume tulivyosema kuanzia sira ilivyokuwa, alikula ngumu namna gani, akapigwa mawe, akafanya kufanya. Na mimi na wewe twaiwacha dini katika hali ambayo kwamba ya sahali kabisa, bila kuipigania, bila kuzungumza. Kisha ujiulize, mimi nitakwenda kumuona vipi Mtume siku ya Kiyama, ambaye mtume huu alipasuliwa uso kwa sababu yangu mimi, na mimi dini yake akanipa, mimi nikaitupa, nikashika mengine. Hili ni swali kila mmoja, mimi na wenzangu, kila mmoja ajiulize, mtume amfanya nini because of me, na mimi nafanya nini because of him? Mtume atuambia, yani Mungu mwenyewe atuambia tumfuate huyu mtume ndio tutapata mwongofu, tumfuate mtume tutapata kadha, tusifuate wengine tutapata kadha. Lakini sisi tuko katika kufukuza matumbo yetu na tuko katika kufukuza hawa zetu na ndoto zetu. Kwa hivyo tuangalie katika mujtamaa wetu hali zilivyokuwa, tuinuke, tuinusuru dini. Wala usiseme mashekha hawafanyi kitu au SUPKEM au CIPK au mathalan qadhi. Kila mmoja ajiulize nafsi yake, mimi nafanya nini kama fulani? What is my role mimi as a person? Mimi nasoma dini kweli? Mimi naenda msikitini kwa jamaa? Mimi nasoma Qur'ani? Mimi mtoto wangu yuasoma shule na madrasa iko vipi? Kila mmoja aangalie ye mwenyewe, kwa sababu kila mmoja akishajiangalia ndio mujtama ushatengea. Lakini sisi tukakaa madrasa zenyewe ziko hivi, mashehe wenyewe wa kadha, yani ku blame game, kumtupia mtu blame, wewe hutaki kutia katika blame. Lakini kila mmoja ajiangalie. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu, na munkar waanza kwa nafsi yako, jiangalie nafsi yako wewe. Hal hunaka munkarun fi nafsika, je, kuna munkar katika nafsi yako? Kama iko, change it. Na Mtume amesema change, hakusema remove. Anasema man raa minkum munkaran falyughayyirhu. Yughayyir maana yake bring another option, sio tu kuondoa. Waweza kuona watoto wankaa maskani wavuta bangi ama wala mgoka, ukawafukuza ile maskani, kisha ushafukuza ndio ushamaliza, ataenda maskani nyingine. Lakini taghyir ni wewe kuwaondoa wale watoto pale, kuwapatia kazi.
Kuwaondoa pale, kuwapatia kitu kitawa keep busy, wasipate time ya kufanya kama kile, muozeshe, umpe na kazi, atafikiria ndoa, atafikiria nyumbani majukumu. Wako wengine hata ukawafanya vipi, lakini wewe fanya bidii yako as a person, as an individual katika ummat Muhammad, play your role, uangalie mimi nafanya nini. Leo kuna sisi wasichana tunasema watoto waenda bara kusoma, tuangalie solution. Sema tusiwapeleke, tuwapeleke, lakini tuangalie solution, vipi tutawapeleka wahifadhike dini yao. Angalia wasiokuwa Waislamu, nenda Eldoret na kwengine Meru na wapi, utaona karibu na universities zao kuna hostels ambao kwamba ziko under church, girls peke yake, na zile hostels ziko reasonable price yake, yani bei yake takhfif. Wanaweka watoto wao pale, hata kama ni Jumapili mpaka Jumapili ni Sunday class, yani wanafundisha maadili ya dini kulingana na ufahamu wao, na huku waenda shule wamehifadhika. Sisi Waislamu, nani amefikiria kufanya fikra kama hiyo? Sisi tushindana msikiti huku, msikiti huku, kisima huku, kisima huku. Misikiti ni mambo mazuri na visima ni mambo mazuri, lakini tuangalie priorities, where I have to spend na wapi inafaa kusubiri kidogo kwanza, where there is need, wapi kuna haja zaidi. Kule wewe jenga hostel, mwanzo utapata kazi, itakuwa ni biashara ya jirani yenyewe. Msikiti wewe paka utafute tena mshahara ulipe watu. Hostel utakodisha wewe, si bure, lakini price reasonable. Eka musalla kando, eka watoto asubuhi wasome Qur'ani, kwa sababu lazima watakuja wakiona bei rahisi, ata abide to the rules iliyoko pale, kwa sababu yeye ataka mtoto wake akae, na watoto wengi wataka. Sasa ifika to extent watoto wa Kiislamu wa kike wapelekwa katika hizo church hostels. Kwani sisi Waislamu tuko wapi? Na Mtume asema man raa minkum munkaran falyughayyiru. Hapa Mombasa, sitaki kutaja sehemu, kuna mtu ambaye kwamba yani ana kanisa yake, kanisa kubwa, karibu na kanisa ana kindergarten yake, karibu na kindergarten yake ana primary school yake, primary school yake ana high school yake, na si pengine karibuni atakuja kujenga university yake. Yani ana tarbia yake kivyake yuwafanya, watoto watahifadhika. Sisi Waislamu tuko wapi na fikra kama hizo? Sisi tunajua kukopi. Utaona mtu anambia mimi na integrated school, integrated school wewe yako ni biashara. Sisi tunataka iwe ni mission kwanza katika moyo wako, you have a mission, alafu biashara ije baadaye. Lakini the problem is sisi we live without mission. Mtu aishi hana risala katika maisha yake, hana vision, watakwenda wapi? Mimi nataka kuwapeleka ummat Muhammad wapi? Yeye mission yake ni my stomach, napata pesa ngapi? Mission yake nitajenga nyumba ngapi? Lakini hana mission, fikra ambayo mtume akilala kila siku ummati ummati, wengi haiko katika fikra moja, rabbi nafsi rabbi nafsi. Kwa hivyo tuamkeni, tuzinduke, tuangalie hali ya umma iko wapi, na sisi where can we make a change. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam went through a lot of hardship, through starvation, hunger, yani a lot of hardship just because me and you to get this Islam. Lakini mia wewe hatuna habari, yani Muislamu huu utaisha ndo mido mwisho, mwingine atapata mapato. Wewe jiulize, 20 years to come, 30 years to come, Uislamu utakuwa hali gani ikiwa sisi tuendelea hivi? Kwa hivyo lazima tuamke, tuweke fikra, tuweke mabongo chini, vipi tutahifadhi watoto wetu walioko bara hapa Mombasa wanakwenda mashule bila wakati kudhibitika, tuyarekebishe, wasome madrasa, shule wasome, tabia zitengee, watu wapate kuhifadhika. Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturudishe kwake marejeo mema. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubadilishe hali zetu ziwe hali nzuri zenye kumnusuru mtume, kumridhisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hawwil halana ila ahsani hal wa rudd almuslimina ilayka maraddan jamila wa sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin.